Mimi naitwa Dr. Prosper Mgaya, naibu mkuu wa chuo ambaye nashughulikia taaluma, utafiti na ushauri elekezi. Awali ya yote naomba niseme kwamba maonyesho haya yameanzishwa na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa nia moja ya kuwasaidia wanafunzi kutumia elimu wanayopata darasani hasa ya ujasiriamali na biashara ili kuibua mawazo ya kuwa wajasiriamali, yani kuzalisha biashara. Sasa wito wetu kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji baada ya maonyesho haya ya kwanza ni kuwaomba waje waangalie wanafunzi wenzao ambao wamethubutu kuweka yale mafunzo ya darasani katika vitendo na kuona mambo makubwa ambayo yamefanyika, na kwa kuangalia na kwa kushiriki huku itawasaidia wao kutoa ule woga. Unajua, kupata elimu darasani ni kitu kimoja, kuitumia elimu ni kitu kingine. Sasa ndio maana Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tulianzisha kituo ambacho ni cha ujasiriamali na biashara cha kuibua au kuweka ubunifu wa kuunganisha wanafunzi ili waweke pamoja mawazo yao kwa ajili ya kuanzisha biashara na kazi mbalimbali za kujiajiri. Kwa sababu ni changamoto tu sio katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, hii ni changamoto katika vyuo vyote vya elimu ya juu, kwamba wanafunzi wanafundishwa, wanafaulu masomo yao, wanamaliza, lakini wote mawazo ya anayemaliza kujifunza anafikiri kuajiriwa, lakini wana uwezo wa kutumia ile elimu ili kutengeneza ajira wao wenyewe. Na nafikiri nyinyi waandishi wa habari mmejionea wanafunzi wachache ambao bado wako mashuleni lakini wameanzisha biashara zao na zinawapa vipato, wengine wanawasaidia mpaka kulipa na ada. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri tu, na tunafahamu yani maonyesho ya kwanza, na tutaendelea na maonyesho ya pili, na tutavuta wanafunzi wengi zaidi, si wa chuo hiki tu na vyuo vingine. Kwa hiyo nia kubwa ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni kuwasaidia wanafunzi kutumia ile elimu waliyopata darasani katika kubuni kazi za kufanya ambazo zitawasaidia kujiajiri.
Naitwa Elizabeth Eliudi Tarimo, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usafirishaji cha Taifa, yani NIT. Niko mwaka wa tatu, nachukua Procurement and Logistic Management. Mwanzilishi na mwandaaji wa maonyesho ya wanafunzi ya vyuo vikuu Tanzania ya kibiashara. And then nilikuwa na wazo langu nikazunguka kote, lakini nikarudi chuoni kwangu, wakanipokea chini ya uongozi wao NITBIC. Kwa hiyo wao, mimi sina pesa ya kufanya maonyesho, lakini nina wazo kubwa, lakini sina finance. Kwa hiyo nikaona badala ya kwenda kuzunguka mtaani nianze kuomba makampuni makubwa yanisaidie. Nikakumbuka kwamba chuoni kwangu kuna uongozi wa chuo ambao wana kituo chao cha kulea wafanyabiashara hapa chuoni. Kwa hiyo sikuweza kukimbilia kokote, nikarudi kwao kuwakaba kwa sababu wao ndio wamenilea ya kibiashara. Kwa hiyo wakanisaidia na ndio wamefanikisha event. Mimi nafanya biashara, nauza perfume na perfume zangu nauzia hapa chuoni na wateja wangu ni wanafunzi. Still bado nataka kubaki hapa hapa chuo niuze perfume, though naenda kumaliza, lakini bado nataka niwe karibu na chuo. Ndio maana nikawaza nifanye maonyesho ya kibiashara ya wanafunzi ya vyuo vikuu hapa Tanzania, kwa sababu itanipa ile uwezo wa bado kuwa karibu na wanavyuo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.